Kiongozi mkubwa ama mtendaji mkuu wa serikali na wanafunzi wa mipango.
Kiongozi mkubwa serikalini.
Dream zako ni zipi wewe kama kiongozi ambaye unapenda siasa?
Sawa sawa. Kwanza niweke wazi na hili naliweka wazi leo kwenye media, maana litaishi na litaishi siku zote.
Na kuna kamera.
Binafsi maisha yangu na kuna kamera.
Wanasema anatangaza nia.
Nia.
Hiyo inaitwa kutangaza nia.
Maisha yangu mimi binafsi nimeyaweka katika ukurasa au katika upande wa siasa zaidi. Kama ilivyokuwa kuna watu ambao kwenye tasnia ya filamu, tasnia ya muziki, mimi maisha yangu yapo kwenye siasa. Nimekuwa nikijifunza zaidi kuhusu siasa, kujifunza kutokana na makosa, na huu hata nawaambia ndugu zangu wa karibu kwamba nafasi zetu za sasa ni nafasi za kujifunza maisha ya uongozi yako vipi. Leo nina wanafunzi 11,000 chuo cha mipango ambao mimi ni kiongozi wao namba 4 au namba 3. Maana yake nikiweza kuwa manage wale wanafunzi 11,000, kesho na kesho kutwa nikipewa kitongoji naweza kwenda kukiongoza.
Unaweza kwenda ukiongozi.
Kabisa.
Nikipewa hata wilaya 11,000 na wilaya
11,000 hata kawilaya unaweza ukapewa mzee.
na kachukua
Na ukaenda nako tu vizuri.
Anakaongoza.
Alafu sasa umeshaongoza wasomi.
nikaenda vizuri.
Unajua wasomi ni watu wa kureason.
Of course,
Mm.
Sawa sawa.
Umeweza kuongoza wasomi.
yani watu wa kudoubt.
Tukikupa wilaya, tukupeleke Manyara huko.
Mm.
Ah, kaka, we ni mtu mzito bana. Unaweza
Sawa sawa.
Ameshakwambia anakachukua.
unakapeleka.
Kwa sababu sisi hata kuanzisha kongamano hili, niweke wazi, tulipitia wakati mgumu sana, kwa sababu ulikuwa ni mfumo shirikishi.
Mm.
Ni mfumo ambao turudi kwa wanafunzi wetu kwenda kuambia jamani, tunataka tufanye kongamano la wasomi na uchaguzi wa serikali za mitaa. Watu wanakuuliza, sisi na serikali za mitaa wapi na wapi?
Wapi na wapi, of course.
Tunakwenda kuhusikaje huko?
Kweli kweli.
Sisi tuko vioni.
Tunakwenda kufanya nini? Umeelewa?
Umea.
Kwa hiyo tulitumia mfumo shirikishi ili kwanza kuwajengea uelewa kabla ya kongamano au kabla ya tukio, kwa sababu unaweza kufanya kongamano ukiamini watu wanatambua, ile siku wakasusia kwamba sisi serikali za mitaa sisi ya nini? Waache wazee waingie. Kwa hiyo tulikuwa na kazi kwanza ya kutoa elimu kwa vijana katika vyuo vyote vya mkoa wa Dodoma. Kwenye kila kiongozi alikuwa jukumu hilo. Eka walikuwepo, UDOM, CBE. Wanafunzi kwanza walikubali jambo kwa sababu wale ni wasomi, uwapelekei tu kitu, kesho mje sehemu fulani wataje reason.
Mpaka wawape reason kwanza.
Kwa hiyo baada ya kuona mwitikio sasa, ile elimu imewafikia wengi, ndio tukakaa chini sasa viongozi kuanza kujadili. Sasa tukafanye tukio hili, tukalifanye vipi, likafanyikaje? Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba kwenye maisha haya ya uongozi kuna kitu kinaitwa ushirikishwaji, ni kitu kikubwa sana. Na ndoto zangu mimi ni kuja kuwa kiongozi mkubwa, lakini uongozi wangu Mwenyezi Mungu anisaidie, ni uongozi ambao utakuwa na neema nyingi sana, kwa sababu nishaweka wazi maisha yangu ni maisha ya siasa. Na kaka Msema nitambua kama waziri mkuu wa chuo cha mipango. Mimi pia ni mjumbe wa baraza la UVCCM mkoa wa Dodoma mpaka 2027.
Okay.
Parefu sana.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Amechukua bwana.
Kaupiga mwingi.
Akaweka, katulia.
Amekaweka wa.
Amekaeka mfukoni hapo.
Mm.
Amekaweka kwa kijiji kake.
Kapo tu kenyewe kana kazi yake.
Kwa hiyo ni nafasi ambayo niliipokea kwa kuchaguliwa, sina wanafunzi. Ni nafasi ambayo huchaguliwa na wanafunzi, ni raia wa mkoa wa Dodoma.
Okay.
Ilikuwa ni ngumu. Mimi ni mzao wa Kilimanjaro, nimefika Dodoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikaenda kutia nia kwa ngazi ya wilaya kuwakilisha mkoa. Vita ilitokea kubwa pale, lakini Mwenyezi Mungu alipanga ikawa, na ninamshukuru mpaka sasa ni mjumbe wa baraza mpaka 2027.
Akafanya wepesi wake.
Kwa hiyo kwangu mimi najifunza uongozi, najifunza siasa, najifunza kwenda kuwahudumia wananchi, najifunza kwenda kuwahudumia watu wote ambao wamenizunguka katika maisha yangu yajayo.
Okay.
Nadhani ni hivyo.
Mungu akubariki sana. Madam
Dada yetu Regina.
Regina, ugumu gani unaupata kuongoza watu ambao wanasoma science ni wabishi sana?
Naam.
Yaani masomo ya science ni watu ambao mimi nimeishi nao kuanzia advance,
Sana.
Wabishi, yani akiamua lake ameamua.
yani ni watu ambao yani
Watu fulani hivi.
Madam, unawezaje kucontrol watu wanaosoma masomo kama yale mnayosoma pale chuoni kwenu Deka, kuwaongoza ukizingatia wewe ni mtoto wa kike? Wale wa baba wale unaenda nao vipi mpaka kila kitu kinakuwa kimenyoka?
Wazee, hii imeisha kwa 5, imeisha kwa 2, imeisha kwa 7, hii imeisha tayari pajibu nani?
Mm.
Wabishi, yeye anawezaje?
Kweli ni wabishi sana. Lakini namshukuru Mungu. Maana hata nilipochukua fomu kugombea, nikasema hivi kweli nitaweza? Lakini nina dada yangu ambaye namfuata mara mbili, huwa namshirikisha vitu vingi sana.
Kaambia dogo, mbona unaweza? Huko umepita unaweza, lakini hapo kwenye uchaguzi hapo upinzani ulikuwa ni mkubwa sana. Nikiangalia makamu wa rais mdada nilikuwa peke yangu, alafu kuwepo na mdada mwingine anagombea urais. Kwa hiyo mimi rais wangu alikuwa ni wa kiume, yule rais wa kike makamu wake alikuwa ni wa kiume.
Wa kiume.
Ehe.
Mmefanya kama exchange vice versa.
Exchange, yes.
Ndio. Kwa hiyo si pale chuoni kwetu tuna campus mbili. Kuna Nala na Town. Kwa hiyo Nala wanatakiwa atoke rais, huku Town anatakiwa atoke makamu.
Okay.
Kwa hiyo yule mwenzangu ambaye alikuwa ni mpinzani, nyuma hapo alikuwa ni spika. Mimi nilikuwa naibu waziri wa maendeleo ya jamii na ustawi.
Okay.
Kwa hiyo sasa akawa anazidi kuniwekea sumu.
Okay. Kwa mimi nina tayari nilikuwa na cheo kikubwa
Yeah, kweli.
Target.
kukuzidi.
Kwa mjini alituzidi kula.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu kwa Nala, jinsi ulivyokuwa unaongea na watu na washawishi na wakom. Sasa kwanza ajenda imebalance.
Yes.
Nikamwambia una makamu wa kiume. Jamani, upo mjini wewe umepata huko shida. Inakuwaje mimi msichana afu inakuwa ni rahisi? Ukiangalia mimi ni mwana ustawi wa jamii. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kusolve matatizo ya violence.
Piga madini sana.
Mtu umefanyiwa ukatili. Japokuwa ilikuwa ni ngumu kuwashawishi, lakini namshukuru Mungu tulishinda kwa kishindo.
Safi sana.
Na.